Kuliko walimwengu wabaya sana, imani ya wana wamepoteza utu, dhamira hamna. Moto mkali unawaka, hakuna wa kuniokoa. Tafarani, hofu na mashaka, moyoni imeniingia. Subira zao huwa mbaya, kichwani kufikiria, ufanye wema kuwatendea, na bado hawatauona. Uchawi, ushirikina umetawala, kukesha kwa waganga, kuwa na imani na Mungu wao ndo hawana. Shetani amekisiri kila kona, wabaya walimwengu. Sanda ya marehemu.
Habari.
Nzuri, mbona kama hauko sawa?
Siwezi nikawa sawa kwa sababu hebu ona mpaka nimekuona kwenye msiba. Ndio tunataka tunaonana sasa hivi. Kwa nini umekuja kwenye msiba na umefika huku bila kunipa taarifa?
Baby, kumbuka huu ni msiba umetokea ghafla. Kwa nimegafirika, nimesahau hata kukupigia simu.
Ina maana mimi nisingekuona na tusingeonana mimi na wewe.
Ningekutafuta tu, alafu pia si unajua mume wangu sasa hivi ananionea sana wivu. Yaani amekuwa anaona wivu hadi kiasi kwamba anashindwa kushika simu yangu.
Labda nikuulize kitu kimoja. Kwa hiyo ina maana huyo mwanaume wako na mimi nani unampenda?
Napenda wewe.
Basi nikuombe kitu kimoja. Naomba uje nyumbani usiku wa leo. Wewe si unanipenda? Naomba uje nyumbani usiku wa leo.
Baby, lakini tupo msibani.
Naomba uniahidi kwamba utakuja leo.
Walimwengu wabaya sana, imani ya wana wamepoteza utu, dhamira hamna, moto mkali unawaka, hakuna wa kuniokoa.
Ndugu zangu, mimi naona mimi bwana nyumbani nauguliwa na mke wangu, kwa hiyo sitoendelea kuwepo eneo hili, lakini kuna mchango kidogo hapa,
Ah, sawa.
hii itasaidia.
Jamani. Asante baba, Mungu akujalie.
Msigombane.
Nitamlamba makofi sasa hivi huyu mzee huyu.
Shahidi wewe ulikuwa unampa nani?
Sawa, lakini mimi sipendi mngegombana kwa sababu nimetoa mchango kwa ajili ya lambilambi ya msiba.
Msiba kwa siko kwangu. Nimepewa hili jumba na marehemu, nikae mimi mwenye akili timamu. Ona mfanye mzee anakula tu hela hapa. Huyu naye anamaliza msiba kwa heri.
Basi mimi acha niwaache.
Nenda.
Wewe kuna kitu anakitafuta.
Nenda wewe, nenda.
Chizi.
Mwenyewe wewe unataka hela, wewe unataka hela sikupi.
Mkubwa wewe. Wewe ni nyamafu kufa lenyewe bila kuchinjwa ndio wewe.
Na wewe Wewe tamaa. Mzee wewe tamaa wewe.
Usitamaa.
Njoo mzee, unasemaje?
Aje nani upumbavu?
Njoo kwanza, unasemaje mzee?
Kudadade.
Nani? Sikupi, wewe unataka hela sikupi.
Imani ya wana wamepoteza utu, dhamira hamna, moto mkali unawaka, hakuna wa kuniokoa. Tafarani, hofu na mashaka, moyoni imeniingia, subira zao.
Habari zenu?
Salama.
Kwema eh? Samahani kidogo. Na namuulizia Kitoi. Sijamuona kule nje. Yupo?
Mdogo sifahamu. Sifahamu, sijui alipo. Waliondoka na Kasodo kurudisha jeneza.
Ah, na yeye alikuwepo kule. Sijamuona. Haya, sawa, samahani. Ah, tuko pamoja eh?
Ngoja nikamwangalie.
Wabaya walimwengu, wabaya walimwengu, wabaya walimwengu, wabaya walimwengu, heri walinyama kuliko.
Unasemaje?
Mimi nimekuja tuongee tu yani. Kwa sababu sikutokea hapa tangia asubuhi, sasa ndio nimekuja. Hali yangu haikuwa nzuri kiafya. Ndio maana nimekuja sasa hivi.
Ina maana wewe tangia hiyo asubuhi na kupigia simu na kupa taarifa, kwa nini kuniambia kama uko sawa? Mpaka unakuja kuniambia usiku huu. Kweli?
Sikuweza hata kukamata simu. Sikuweza kufanya chochote kile. Sasa nimepata nguvu, ndio maana nikaona bora nije kukuona unaendeleaje, upo katika hali gani na harakati za hapa zinaendaje.
Yaani sitaki kuongea na wewe. Kwa sasa hivi sitaki kuongea chochote kile na wewe. Yaani sitaki.
Ujeni.
Sitaki.
Niambie.
Kwanza pole na uchovu.
Nishapoa. Kawaida.
Mimi nimekuita hapa ili twende tukalale magetoni.
Yaani nitoke hapa nielekee nyumbani kwako? Utakuwa unanitania. Yaani kwa serious?
Umeanza kunijibu. Ndharau.
Mimi siwezi nikatoka hapa kwenye mazishi. Dada zako hapo, ndugu hapo, majirani, hata marafiki zako pia wamelala pale kibarazani. Sasa mnatokaje hapa? Haya, kwa mfano ndio ndo natoka ninaenda kule. Narudi asubuhi.
Narudia kwa mara nyingine. Nahitaji tuondoke twende tukalale magetoni. Nimemisi penzi lako.
Mimi kutoka hapa inakuwa ni ngumu.
Unataka nianze kupeleka kibabe au si? Nikupige makofi nikutandike miteke kibao nini ndio tuende ama nini?
Ah, mambo kupigana tena Kasodo mimi sitaki. Sitaki kabisa.
Jifanya mjanja sana. Sasa mshahara umepata. Si umemwona mtoto wa mzee Juma? Epuka. Nimeanza na wewe, watafata na watoto zako wote wote, hakuna kitakachobaki. Alafu mali zako zote talisi mimi. Epuka. Mimi naitwa Epuka, sio kuchezea. Wewe kunifanya hivi wewe.
Uchawi ushirikina umetawala, kukesha kwa waganga, kuwa na imani na Mungu wao ndo hawana. Shetani amekisiri kila kona.